Inafaa kusema mic testing, mic testing, one two.
Mic test, mic testing.
Mic testing. Kwa wale ambao wanatutazama saa hii, I hope the audio is clear as it can be. Welcome to the Mambo Podcast. Hapa ni podcast. Hapa tuko kwa miti, tumetulia tu.
Mzee.
Eh?
Kichakani.
We are in the jungle. We are in the Amazon forest today. Anyway, shukrani sana kwa wale wanaotutazama. It's been a minute. Tujaweza kushoot episodes because nimekuwa super super busy na a lot of projects na do so. Lakini sasa tumepata wakati. Yeah. So yeah. This episode was sponsored by Sent by Mambo as always na 5G Reality Channel. Kumbuka 5G Reality Channel la kupatia products and services during funeral programs ama such occurrences. Yes. Otherwise this is episode number I think 13 ama 12. We nipatiwe makofi yangu bwana.
Umesonga. Makofi.
Makofi.
Karohi.
Episode 12. Tumekuwa tuki either 13 ama 12, hata sikumbuki by the way. Nafuta hizi episodes zinatoanga tu kutoa.
Oh.
Sinanga ati nini? Ati niko na mimi nafanyaga tu vitu zinanibamba tu.
Consistency.
Consistency.
Mm-hmm.
As long as uko consistent tu pole pole. Anyway, niko hapa na man like Macharia.
I'm back like I never left.
Back like you never left.
Mm.
Mi napendanga post pod na mse because ako fiti. Ni mse tu story na vibe tu.
Yeah.
Ina flow. Yeah, hebu tusalimie kidogo tuambie what have you been up to?
Kweli kweli. Habari yenyu guys. Mimi nimekuwa holiday. Tulia tu, unaona tuko maeneo, tuko mandhari.
Tuko maeneo. Eh, tunavuta hewa, hewa safi.
Tunakula hewa safi. Tunapunga tu hewa polepole huku, kutulia tu.
Yeah. Kutulia tu sasa tutaduaje?
Ah.
Hatuna option.
Anza. Yeah. Lakini Mungu amekuwa fiti tu kwetu. Tuna jambo.
Tunashukuru. Tunashukuru life imekuwa poa by the way.
Mm.
Tuna story ya kusema sana but tuko tu. Hii ni wakati wa mvua. So kumbuka kuvaa sweta.
Hey, jo.
Kuvaa sweta as always.
Mvua na baridi, kwanza baridi inaingia next month hivi. So imeanza mapema baridi ya hii mwaka.
Eh? Yeah. Baridi mwaka ni juu ya kitu inaitwa global warming.
Mm.
Global warming ni bitch man, acha nikwambie. Kuna countries zingine kama watu wanaishi UK.
Hizo kapitia. Mm.
UK zinasikia ni baridi tu.
Yani yeah, summer yao inakwanga sasa wako summer, so 3 months pekee of sun, yani ile jua, ile jua mbaya, ile joto.
Of consistent sun.
Anakapitia lakini wako sawa. Europe tu in general wanakapitianga.
Europe. That's why unaona wanakujanga huku kwanza wana enjoy the sun kwanza.
Manze Mombasa wanaenda ngapi kwingine?
Wanaendanga coast, Masai Mara. Pia Nanyuki naonanga wazungu pia wanaendanga huko sana, Nanyuki huko hizo ma area.
Wanakuwa wamejaa ma British.
So hizo ni area ziko very prone to tourist, na hiyo tourist culture huko imekuwa very very high.
Mm.
Nilikuwa na video leo jamaa ushasikia hotel inaitwa Ritz Carlton pale Masai Mara.
Mm. Uh-uh. Ati Ritz Carlton ni?
Ritz Carlton iko hapo Masai Mara.
Uh-huh. Ni hoteli. Mm.
Ni kitu noma.
Mm.
Kitu noma.
Iko na nini?
Wako na huko kulala one night ni 2 million.
Ni Oh, I think so nimeona hiyo nini. I think so nimeona Raymond Kahuma akienda huko.
2 million a night.
Leo ile unaonanga ma sijui Wild Beasts ikipita hiyo hoteli iko hapa. Nimecheki, I think so niliona.
Hebu jiadvertise hapo kwanza. Nikuje.
Mkoaje guys?
Waambie maisha iko aje. Niangalie hapa nani ananoka.
Kwa hii kazi yake. Angalisha kamera. Anyway, one day tutakuwa tunaongea na audience.
Eh?
Mshaanza. Yep. Mwende Masai Mara. Mambo kuna Masai Mara. Kuna Sarova Whitelands Nanyuki. Ah, Mombasa. Kuna Nanyuki.
Yes, I'm back. Eh?
Nimeambia watu waende Mombasa. Sarova White Sands.
Ambia watu waende Mombasa. Eh? Utafute kiti.
Tuko na mgeni.
Tafute kiti hapo nje ukuje nini? Viti ziko hapo. Sasa tulikuwa nasema mambo ya Ritz Carlton.
Ritz Carlton one night ni 2 million.
2 million.
One night ni 2 million Kenya shillings. Wewe hata uko na pesa aje, uko na do aje, hiyo pesa haufiki. Ndio kama ukae hapa, hapa ndo kuna space.
Katikati hapo.
Hata huyo amejoin late. Ama kuja hapa nyuma sasa wewe. Kwanza akae chini.
Ah, hapo uko sawa.
So nilikuwa nasema venye hiyo story ya Ritz Carlton iko hivyo msee. Watu wana spend like 2 million one night.
Hiyo shule tunasoma hadi hiyo nini?
Eh?
Hiyo hoteli.
Oh, unaijua?
Eh, kuna Ritz Carlton, kama Marriott.
Oh, Ni ya pap, oh, ni zile group of hotels.
Zile zenye ukienda lazima pesa mrefu.
Natoboa.
Pesa mrefu. Ni wana jamaa anasema ati huko ni 2M. 2M.
So ni international, ni international hotel.
Na hiyo ni one night. Na ujue hujalipa transit, hujalipa nini ya kwenda huko. 2M a night. Eh, hiyo ni crazy money jo. Hata kama uko na pesa.
Hizo hoteli zu focus on luxury.
Lakini 2 million kwani unapewa nini?
Eh, 2 million nayo ni noma.
Unless
Ukienda huko tu vitu ziko huko pia.
Lakini huwezi, unajua ubaya huwezi tumia zote in one night.
Huwezi tumia yote hata ukienda hiyo labda sasa ukuwe unataka ku experience nini, labda ukuwe na do, maybe unafanya like two nights hivi, 2 to 3 nights, ama seme two night, night one kufika, uspend hiyo night ingine, uende hiyo the third day.
Labda ubebe uende nao. Na utoke the third day.
Lakini ati so jamaa alikuwa anatuonyesha venye huko kuna luxury. Na imejengwa hapo karibu na wildebeest hapo kwa nini? Hapo kwa Hapo kwa River Mara hapo kwenye wildebeest zinapita tu.
Inaitwa River Mara.
Hiyo ni Ritz Carlton iko hapo.
Ah, Ritz Carlton. Hapo tu kwenye Mara inapita hapo. Kwenye wildebeest zinapita. Ndipo hawa wasee wako. Hey, mpaka unashangaa. Lakini sasa unaona hao target audience sio wa Kenya.
Yeah, haiwezi kuwa.
The target people sio Kenya.
Na pia si the popular wazungu, si the like common wazungu. Wale wanakuja mamba, not really ambassadors, but wale unajua tu wale wanakuja kuspend.
Wale wasee wanakam kutumia do. Because
2 million, 2 million ni kama how many dollars?
2 million niliona ni 12, yeah, ilikuwa
12,000. 10 to 12 hapo.
7,000 hapo ama 7 $7,500.
Ah, hiyo pia.
Lakini sasa kama mzungu ana earn kama $100,000, Hiyo kama una 100K dollars, Manze wewe uko na do.
Manze. Hapo unawezana.
Ni kumaanisha hao ma YouTuber basi uko na pesa.
Wewe unasikia kuna watu hupata this one inaitwa brand deal. Mtu kama Kai Cenat unadhani rate card ya kina Kachi.
Eh, kweli.
Ama hiyo
Juu nimekaa hivi napiga hesabu kama hiyo ukiangalia na do ya America ni pesa kidogo, okay, ukicompare na do 3000, $7,000 eh.
Juu ya hiyo foreign exchange,
Lakini sasa ukiconvert hiyo do ulete to Kenyan money.
Crazy.
Ndo mingi.
Foreign exchange inakuanga we kwa mzito.
Eh, So tuseme hawa wasee hawa target sisi, wana target tu wale wasee wako na mamulas, wale wasee wenyewe hata nini wenye wanaweza fika hiyo bei. Hapa Kenya, what is the most affordable hotel nyinyi mmeenda?
Eh, ni kawia.
Eh, mimi niko madhi. Eh. Ndio affordable.
Hotel.
Mi nakumbuka the last time lakini ilikuwa kitambo kama 2000 and ngapi?
Hadi mimi the last time kwenda kwa hotel.
Ile inaitwa Nyali Beach. Nyali Beach ilikuwa hoteli nyingine poa sana. But nilicheki saa hii si noma sana. Saa hii mahoteli zimekuwa mingi. Eh. Then kama unaenda hoteli lazima utafute hoteli iko all inclusive. Unajua all inclusive? All inclusive kumaanisha ukienda kila kitu ni unlimited. Hata kukula unaweza kula, unaweza enda ukule non-stop venye unataka.
Oh, kuna ile bana,
Sasa unaenda unapimiwa food Ama unaenda una buy food unakula, unaambiwa break ikiisha ni hivyo,
Manze.
Imeisha.
unangoja lunch ikiisha ni hivyo. Mimi na feel like unafaa kuenda sasa kama hizo manini za all inclusive. Unaenda tu unapata tu food, unaweka, unakula, kuna macuisine.
Yaani inakuwa worth it. Worth the money.
Eh, bado unakula hadi macuisine.
Bana.
Unajua all inclusive kusema nini?
Unakunywa drinks unataka.
Ukiwa umeenda hapo umechill tu unasikia kula nini? Unasikia kula nyama ama unasikia kula crab ama whatever. Unaenda tu unasema nitayarishieni crab.
Unakula.
Shakula crab.
Hapana, mi alizani, mi seafood niliambiwa, mi seafood naogopanga. Mtu anakulangaje hizo vitu?
Seafood kwanza inakuwaga tamu. Hiyo lobster inakaa kuweza. Si huko nyama fresh, nyama pure.
Mapema. Na ni white meat, ni healthy pia. Kama watu wa seafood mtu sponsor tukuje tu record, tutafanya pod hapo.
Na nini? Manze hata siku moja mtu ama mtu yoyote anaona ni mtu sponsor tukuje Mombasa.
Tunakuweza hapo.
Tutafanya pod hapo.
Tutafanya hapo kwa beach.
Tumepeza.
Sisi hatutaki mambo mingi, ukitutumia tu transport
Pweza.
Na chakula.
na tulipie hiyo all inclusive. Hatutaki do ingine, sisi tuko sawa.
Takia
Wewe tu tuitie tu bana. Eh. But mimi na feel like mna feel aje mambo ya brand deals? Brand deals pia siku hizi zimekuwa noma sana kupata.
Watu wako kwa wamejaa.
Wasanii pia wamekuwa kumekosa hata sikujaa kumekosa nini tu nikaa watu wana recycle artist ama brand manini ma brand deals wana recycle wase.
Artist,
Anyway, iko hivyo naanze. So juzi watu wamefungua Nike imefika Kenya.
We. Umeona Air Force ni how much?
Iko na Air Force ni 20,000.
Thousands.
20,000 pair moja. Ni either sisi ni maskini ama hatu work hard. Mambo ni mawili.
Kuna rafiki yangu
Pale RNG ni 1500.
Pale RNG ukijiuanga poa, mimi najua hata pesa unachukua na 12.
ya ujamaa 12.
Mimi najua
Yeah.
Hadi kuna dhao.
pesa unaenda ukijiongea hata adhaa utapata. Ukienda Gekosh asubuhi mapema, so mbili utawai Air Force.
Kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia hiyo 20, hiyo 20K si ni fridge.
Sasa
Why?
20K, 20K ni ya mjini pesa ngapi?
Fridge ama microwave bana.
20K ni mshahara ya mtu.
Bana.
Hiyo ni mshahara ya half of the Kenyan population.
Na haijataxiwa. Ndio lazima mtu achune ule rafiki yenyu ule ako huko juu atachuna.
Eh, ule rafiki yenu lazima achune. Lakini 20K ni mshande ya msee.
Yeah.
Mtu ana spend on one shoe. Bomboclaat kweli. 19, lakini hiyo ni crazy money.
Na nasikia hiyo store ndo the only store in East Africa. Next store.
Yeah.
Wow. Nairobi tuko juu. Nairobi to the world.
Acha nikwambie, hiyo store itafungwa. Sasa Adidas ilifungwa. Hata Adidas ilifungwa.
Adidas ilifungwa? Eh.
Adidas ilifungwa.
Kuna watu wanabuy
Hakuna watu wana unajua cha kushow.
Lakini
Wawezi kama prices. Wana target ni kama LC Waikiki. Unaona target unanunua tisho moja thao tatu.
6 ama
Unaona hiyo tisho, this is the math, fanya hesabu. Wanauza one t-shirt for 300. Mimi najua place unaenda plain t-shirt unachukua na so mbili.
3K. Eh.
3000 divide by 200. Hizi ni shati 15.
Lakini acha nikwambie. Unaona hizo stores ziko na audience yao pia. Ziko na
Ziko na audience.
ni target market.
ziko na target market, not audience market actually.
Target market.
Eh.
Lakini ni ya nini?
Kuna watu fika bei, kuna watu fika mabei.
Hey.
Lakini mi personally sidhani ni worth it hivyo kununua.
Ah, si worth it.
Eh.
Si worth it wallahi. Ama ni either ni juu hatuja experience. Unajua pia wanasemanga kama huja experience something haunanga nini.
Mimi hadi ni experience. Nanuaje kiatu 20K?
But ni nini hiyo nguo inaweza kuwa inafanya yenye nyingine ifanye.
Eh. Unless nalipwa na other currency. Nisifeel hiyo pinch.
Juu LC Waikiki nao ni crazy behavior man. Lakini hapo kwa Nike pia, hapo kwa Nike.
But
Nike ikicheza watafunga. Wewe tulia muone. Nani anaenda kubuy? Wewe unajua sisi tunatuanga mali yetu Kamu.
Man.
Sasa utatoka Kamu ndio nini?
Sisi.
Hiyo itakuwa crazy jo. Hapo not unless sasa wafanye marketing nyingine. Wajue venye mapromo.
Ama waweke mapromo.
Waweke mapromo ama washike wale wase wenye wako na influence, wa influence wase wa buy hizi viatu.
Manze. Ambayo.
Lakini hatukuja tu weke store hapo wakingoja wase wakam wabuy. Hai. Hiyo store zitakuwa zinaenda tu na maforeigner na wazungu wazungu wale wanakam kutembea Kenya wanaenda huko.
Yeah.
But uzuri ameweka place strategic. Ajeka Eastlando.
Imekuwa Sarit.
Ni store gani nyingine iko Kenya? Kuna Adidas, Adidas ilifungwa.
Kuna Puma pia walifungua niliona Puma iko.
Puma iko. Lakini Puma ni expensive.
It has to be. Puma si mchezo.
Puma gani nyingine?
Lakini of course Nike ndio the most expensive. Unajua Nike ni Nike.
Puma kuna nini Puma gani nyingine iko?
Stores maflag.
Najaribu kufikiria stores za hizi ma brand deals. Louis Vuitton iko Kenya?
Kuna zizizi.
Ah, haiwezi.
Kuna inaitwa aje hii ya jeans. Levi.
Levi.
Levi kwa Kenya. Wewe huko pia wanakuanga na mabei zao.
Levi.
Na ni jeans.
Buda.
Na ni jeans jo.
Levi nao ni crazy work. Na jeans moja sijui ni 5K.
Kuna Woolworth, unajua Woolworth?
Woolworth imekuwa kwa game for a while.
Niko na relative shop huko. Nishaenda huko nikauliza nataka nini, nikachukua tu gloves. Sikuweza kuchukua kitu kingine.
Ile gloves ilikuwa ni how much?
Sijui punch ama dhao.
Bomboclaat. Hiyo pa pesa mingi.
Eh.
Gloves punch.
Eh.
Lakini mbona hizo vitu ziko expe hivyo?
Mimi najuanga mbona. Okay, no, not really. Sijui mambo hizo stores, but mimi najuanga. Mimi najuanga tuseme huku kuje uanze ku shop ship, sorry, kuship manguo. Najua mbona utaanza kuuza mabei zenye watu watateta. Taxation.
Taxation iko juu.
Utafinywa hivi kwa taxi. Utajua mbona utapandisha hiyo bei twice ndio uweze kurudisha hiyo pesa.
Kini 20K ni crazy work.
Crazy.
20K ni crazy work.
Utapata saa hiyo ni Air Force. Jiangalia GJ what.
Na maJ something.
Makolabo, collaboration.
Wow. Kwanza hizo macollabs hizo.
Hizo za Travis,
Kwanza ma SB Dunk hizo najua hiyo. Hizo zitakuwa 30,000 kupanda.
Man.
Anyway, watu wa Kamukunji hata tukutane huko. Tufinyane kwa line tukienda kuchukua hizo za nini za Vietnam.
Watu wa wadhi.
Lazima tuvae second hand.
Ah, by the way, yes. Actually Gikomba inakuwa tu hizo 20K yenye ni second hand.
Ni hiyo ya 20 but tunafanyiwa na 2K.
Which imevaliwa kidogo.
So wewe do your math properly. Lakini sasa huko sasa lakini sasa tuseme kama kwela wako anafanyanga mashopping huko Sarit. Buda, lazima ukuwe na levels to this shit, man.
And then kuna watu enda tu shopping hizo manini.
Nakwambia kuna kuanga na market yao. Najua niko na watu najua wanaoenda walisiwa kike ati wameona sijui nini iko ati sijui tisho imetoka kutoka 3K iko 1000. Ai. Na bado unatenda unakimbilia yako ka promotion. Alafu namuuliza, mbona mimi sinaweza kupeleka place, unajua tu lugha ya Kenya. Na mimi naweza kupeleka place iko punch.
Yeah.
Ikienda sana tisho mzuri punch.
Tukiwa na hiyo tunachukua nini mzima, bel mzima.
Ananiambia, you know the quality.
Quality nini?
Anyway, kila mtu na lake.
Ai. But mi na feel ni juu tumezaliwa on this other side of the world yenye tuko open to everything.
Yeah.
Juu mi nawashukuru wasee hizo kwao si anything. Kwao kama waende shopping hizo ma Woolworth na LC Waikiki, they don't know, hawajui kitu nasema, man. Kama nilikuwa na mama mwingine akisema ati yeye anabuy outfits zake 30K. Anatolewa UK. Unaona tu outfit wa mama hutu zenye uka na kablazer na kanini.
To suits.
Almost like the to skirt suits to nini. Almost like 30K.
Hiyo ni do.
30,000. Hiyo ni shamba bana. Hiyo 30K ukisema mara tatu. Uko na kanusu hapa Joska hapa.
90.
Yeah.
But anyway jo, imekuwa noma, imekuwa noma, but Nike manze pia kama mtatuona siku moja mtupatie nini?
Mwanzo.
New Balance iko Kenya.
Ah, NB bado.
But hizo viatu watu hupendea nini? Mimi sijaipenda hizo viatu.
Upendi nini?
Nah.
Upendi zile, okay. Kusema kweli kuna kuanga na shape zingine zake.
Mimi sasa New Balance utavaa na nini? Mimi sija understand hizo viatu, to be honest. Na maana naona hii Kenya watu wamezivaa.
If you can pull it, you can pull it.
Kwanza mimi niko na New Balance sahi.
Mi hiyo kiatu hapa inakaa ya marathon.
Zinakaa ziko zimetengenezwa za sport.
Ni sport.
Ni za sports eh.
Ni sport. Ah.
New Balance za sports.
Nyinyi kiatu
Naona watu wanazirock huku basi.
gani inakuanga always like your favorite? Yani you can rock with anything.
Ah, Adidas, bro.
Adidas gani?
Adidas. Adidas Wales Bonner. Wales Bonner. Mimi kwa collection mbili ya Wales Bonner.
Mwende msearch, mwende, mimi sijui hiyo, mwende msearch.
Wales Bonner ni kali. Wales Bonner. Wales Bonner ile inakuwa na kama ka flip hapa mbele. Ina kale ka flip hako.
Oh, nimecheki, ni smart sana eh.
Hiyo kiatu inakuanga. Alafu no, that one reason mimi na Adidas is my favorite brand. Adidas inakuanga comfortable. Hiyo ni kiatu ingine unavaa tu hata ufeel au feel kama uko na kiatu kwa mguu.
Adidas iko juu. Wewe umeona Adidas imesainiwa kina nani? Wale maathlete.
Naona wale akina mama lady wote.
Sebastian Sa walisign the first people wenye walibreak ile record ya 2 hours.
Sijui Afsea, sijui nani.
Ule Ethiopian au Mkenya, huyo Sabastian Sawe. Nike inatoa jasho sana.
Nike wakilose Drake ni hivyo. Drake akiamua siku moja ametoka huko, kuisha wao.
Na wewe kiatu yako favorite?
Kiatu best. Mi kwa tu nimetambua Jordans.
Jordans.
Jordans 11 ndo
Gani? Ones, fours? No. Their favorite?
Ile 11 ni gani? Ni ile big.
Big, yeah. Inakuwa kali. Hizo kama unaweza pull off.
11s ndo zikuwa best. Kwanza upate cherry za white and red.
Yeah.
Hizo ndo zikuwa best kwangu.
Na mimi sijaipenda Jordan. I think mimi napenda kiatu low. Hata mimi nasema low shoes eh.
Hadi mimi napenda mi personally juu mi si mkubwa, high body. Wewe unajua wewe pia wewe uko na good height. Wewe si lazima uvae chunky chunky.
Imagine mimi nikivaa ya New Balance na ndo jana huko. Nabebwa na upepo huko juu.
Mi my favorite shoe of all time ni hiyo ya 20,000. Mi Air Force naonanga.
Yeah.
Nike Air Force.
Ah, mi nasemanga hiyo lazima ikuwe kwa collection yangu. Si hizo za 20K though.
Ni the same, hakuna difference.
Ah, ni the same.
The same tu.
Nike Air Force, Air Force One. Perfect shoe for me.
Air Force One.
Yeah, Jordan Jordan 1 na 4s. But mostly 4s.
Maybe one.
Mbona mtaji ma SB Dunks bwana?
Oh, SB pia ni poa, SB ni poa.
SB Dunks pia, Dunks pia ni a good shoe.
Lakini naonanga SB iko almost the same level na Air Force.
SD pia.
Hazinanga utofauti sana. Unajua si high ni low.
But mostly hizi SB Dunks za Travis. Za Travis ndio kwa nini ma Cactus Jack.
Oh yeah, Cactus Jack, yeah.
Hizo zilikuwa zimeweza.
Smart sana.
Hizo maoni.
Tiki zake ziko inverted.
Wenye wana design hizo viatu walifanya kitu fiti. Hiyo SB Dunks, na pia ma Vans mtaji. Lakini Vans pia ma Converse.
Vans pia iko juu. Ai.
Unajua siku hizi ni venye nini zimekaa mingi, ma brand zimekaa mob.
Mob. But inakuanga pin Vans na Converse inakuanga like nasema legendary. Like haziwezi isha fashion zimekuwa
Haziitaisha. Kwanza Converse. Converse imekuwa kwa game tangu sijui lini.
tangu lini kanika Timberland tu.
19 sijui 50.
Anze.
Unajua ni kiatu ilikuwa inavaliwa hizo ma Chuck Taylor hizo. Chuck Taylor ndo sijui, I think ndo mwenye alidesign hizo ma Converse. Kiatu imevaliwa, hiyo kiatu ilikuwa inavaliwa na wase wa jela na wase wa nini.
Sidi Converse ndio the first shoe kucheza baki. Hizo ndio viatu zilikuwa zinatumika kucheza baki.
Ah, yeah. Okay.
Before Michael Jordan aingie kwa court.
Yeah, before Michael Jordan aingie pale afanye mambo yake. But huyu jamaa kumaanisha na create revenue nyingine crazy.
Michael Jordan. Hey.
Hey.
What? Oh, imagine hiyo kiatu bado ya sahi.
Yeah, mi nakwambia mi nikiwa wase kama hao mimi. Kuna pepa ingine tu mimi nikishika kwa life yangu, bro.
Hawezi sota. Oh, ni hadi si yeye, familia yake haiwezi sota.
Mambo yangu mi hata mwezi niona tena. Mi naenda tu kazi yangu tu ni kwenda naenda Thailand.
Nilikuwa nasikia story fulani kuhusu watu wa Nike, watu wamesponsoriwa na Nike, watu hao kubwa kubwa, especially basketball players kama Jordan, kama LeBron, wanapewa kampuni yao yaani kwa Nike headquarters wako na like nasemaje, warehouse yao, wako na vitu zao tu, wako na statue nini kama Drake.
Yeah. Warehouse.
Yani you can't, your shoe itakuwa released sijui hadi mwaka gani.
Lakini hata tumeweza ongea mambo ya Drake. Mi nilisikia watu wakisema ati Kendrick ako na influence kushinda Drake. Mi nishangaa sana. Lakini watu kama wewe uligeukia Drake wewe.
Hapana, hiyo ni
Wewe ni fala tu.
lakini Kendrick ni mnoma.
Wewe ni fala.
Kendrick alimuweza.
Hiyo ni diss, sio na mambo ya diss.
Yeah, tukataa. Lakini Drake bado ni mnoma.
Hiyo ni mambo lakini yeye hamjui wenye huyu boys amepull.
Lakini Drake bado ni
Drake ni stima bro.
Drake ako na influence.
Drake ni influence.
Jesus Christ. Hapo huwezi deny.
Drake, unajua Drake akitoka Nike ni venye Kanye alitoka, kama vile Kanye alitoka Adidas.
Inaweza Adidas.
Kila mtu aliacha kubuy. Kwanza ile siku kenye Kanye kwanza kuna siku alisema fuck Adidas. Unajua rates za Adidas zilishuka hivi hivi ili wewe
Zilishuka. Right, Drake ako na influence naye.
Influence.
Hapo mwenye alisema hana ni uongo.
influence. Yeah.
Kendrick actually ni apart from music,
Apart from music kuna kitu kingine ako na.
not really much.
Lakini ukiangalia Drake, Drake sio ma Nike, sio ma Jordan, sio ma nini, sio ma Nocta.
Drake ako na influence. Sio nguo Nocta.
Man.
Huyu jamaa, bro, sio OVO.
OVO.
OVO tu yenyewe tu.
Manze.
Kila mtu anataka tu kujiassociate na hiyo squad. Acha niwaambie ukweli.
Drake ako juu.
Drake ako topest. Kendrick ile kitu ako nayo. Drake Kendrick ni kama Mau Mau. Wale watu wa kusema mambo ya culture, sijui culture nini, we are running for the culture nini, hatutaki mambo ya kuinfluenciwa. But anyway, ukweli ni ati tunataka influence, tunataka watu wanatuonyesha, tunataka watu wanafanya tu feel special. Watu feel special aje? Wewe mtu aking'ara, ukivaa Nocta, unasikia tu manze mimi na nini? Ukivaa zile mapuff jacket fulani zile kama zile za Drake fulani hivi. Nini ingine ameleta?
Za Nike.
Drake anakuwa na Jordan yake?
Si Nike, si Nocta sasa, si Nocta ni ya Nike.
Ah, Nocta, oh, Nocta ni Nike.
Nocta ni yake.
Ako na pia
Ah.
Kuna viatu, kuna tracks.
OVO, si OVO pia kulikuwa na sasa ilikuwa na nini?
But ma tracks ndo nimeona mingi. Ma tracks, eh? Mnasema mtu ako busy hapa anasema sijui
Yeah, ako na influence.
Hadi kiatu yake Nocta ni deadly.
Kendrick nini.
Ikali ile ya white plain.
Pate ya white hivi.
Ah, Drake Nocta, nimecheki hizo ma Air Force.
Yeah.
Ah, nimeicheki. Kwanza nimecheki ingine hapo, kuna ingine ilikuwa na ile ni ya Nike na koga na chuma.
Smart sana. Unasema Air Force yake?
Na wewe unasema Air Force.
Air Force.
Sasa kuna kingine saa Nocta, achana Air Force.
Pia kuna kiatu. Pia Air Force unasema ni moto.
Hiyo Air Force ni kwanza huko Kenya ilikuwa na retail na nini?
What?
Ilikuwa that G 30 something, 3000 and something.
Hiyo sasa ikiwa kama Air Force normal ni original ni 20K, hiyo maybe ni 30 40 ama kachwani.
Wah, hiyo ni chuani. Yeah.
Kuna Crocs hadi nimeona zimetokea za Nocta.
So pale ule jamaa ana influence man. Na mna feel kama kuna tutai kwa na msanii wa Kenya kuna influence hivyo.
Bien anajaribu. Bien
Mbona wasanii wa Kenya wananga nini? Like hatujaona msee ama ni hizi brand deals. Unajua acha napatia idea.
okay.
Kama ama jamaa, kama Kenya hizi brand deals za Kenya zingekuwa na nini, wangetengeneza kama nini, kama Pizza Inn. Wangechukua waseme kama kuna pizza ya Bien.
Sino iko Galitos.
Iko Galitos. Oh, iko.
Galitos ile kuku yake.
Oh.
Kumbe idea yangu ishachukuliwa, eh?
But hiyo ni Bien nakwambia anapandisha ratings.
Bien ako na nini?
Galitos. Lakini sasa sijui bado kama iko in market. Lakini okay, Kenya naelewa Kenya unasema like haiko much. Hawafanyi much of it.
Like lazima tukue, lazima ikue hata kama mimi sijui ni kumaanisha 98% of the wewe uko unajua Bien ako na nini?
Wapi? Hadi nimesikia sahi.
Eh? Si kama venye Travis alikuwa na Happy Meal yake, anakuwa na nini?
LeBron, But wanafaa wana include hizo ma si kupea mtu tu packages. Wanafaa wana make collaborations na mtu.
Hii Kenya inahitaji tu renovation, revolution moja mzuri manze, eh? Sasa nilikuwa nashika kama hiyo Pizza Inn tunasikia leo ni BN Pizza Day.
Jo.
Unasikia ukibuy pizza kama mbili unapewa slices kadhaa ama ka box kadogo free.
Kuna offer tu yake.
So mzee ataenda kule azimekata sio beef. So unaambiwa ukikula hii pizza unapiga picha unaweza win awards ama
Off beat bana. Ama iko na scar
Eh.
vitu kaa hizo, ama una barcode hapo nini, ama Cadbury ama vitu kaa hizo za kufanya so engage.
code, barcode. Na get. Manze wao
Lakini sijui nani anakanga kwa hizi meeting. Hizi meeting kweli wanakaga chini wakifikiria nini?
wakisema nini?
Eh.
The same same thing, wana kusponsor, wanakupe package hivyo tu, like the same cycle.
But acha nikushow shida.
I guess ni utaka kuin control hiyo design.
But acha nikushow the problem is hii shida ya greediness, tamaa ya pesa, tamaa ya doo.
Gatekeeping, exactly. Utaki kuachilia.
Amnataka tu kama mko na revenue fulani unataka tu muishike. Sasa mseme msekabe anakuja mwambie hivyo, alafu bia anamwambia mimi mazee mimi nataka mjenge kama 10 million ama nini nini, na mimi ndawapigia.
Manze jo. Manze jo.
Alafu sasa instead ya kupiga hiyo nini, wewe mwenyewe mnaona ni kama na
Anakaa anataka kukuibia.
Mazee jo, tunafaa tu kitu ingine swafi.
Wachangamke, wachangamke manze.
Wachangamke, eh.
Think.
Hata wao manaiki hawa kama ni wajanja, washikia wasi kama Wakadinali.
Jo. Bado anaweza shika.
Na hiyo petition nilikuwa na juzi, nilikuwa naongea na nani juzi?
Kwanza Wakadinali kwanza.
Ah, sikumbuki ni nani. Ah, pia nilikuwa nimerecord video nikisema hivyo. Hao majamaa Nike wangekuwa wajanja, washika wasi kama Wakadinali, akina Toxic, akina nani, ama vijana wa streets hawa, akina Moti, hawa Spoken
Manze. Oh, wafanye kikolabo kimoja.
Jo wako na
Salaton nini. Hao ndo wako na influence, ama boys wa huku huku mtaa.
Ah, so Eastlando, Imagine wakishika mtu kama Wakadinali, itasonga.
Ai.
Kardinali wako na influence msee.
Influence.
Wakuja waseme tu wewe kama wewe ni mrazi kama upitii huku.
Matoxic. Ama bagi unit.
Bro, utasikia jamaa akisema ati ama usikie kama kuna kwa Wakadinali shoe ama nini.
Eh.
Ukibuy nini hii unapata ama kuna kitu specific ya Wakadinali na nini ama Victim of Madness shoe, kitu kaa hiyo.
Wakadinali wamefanya collab na bana.
Ah.
Bro, huu watu watasave wanunue hiyo kitu. I swear, watu watasave.
Tukiwa wa kwanza.
Utavai.
Watu watasave ili wafulize wanunue hiyo kiatu. Wrong Rende ama Wrong Rende shoe ama Wrong Rende collection. Kitu kama hiyo.
Yeah.
Lakini sasa capitalism nini, watu wako njaa.
Gatekeeping umekazia hivi mavitu.
Umekaza tu mnakazia. Ai.
No.
Na hii podcast yangu inakuwa na mambo mengi sana. Hii tunaongeanga vitu zingine za sense. Hii ile siku tutamee wanakuwa wanapitia hizi wanasema ama jamaa walisema waliongea mabaya hapa.
We need the brains hapo.
Yeah, tu hapo tunahitaji brains anyway. Anyway, nzaga saa ngapi hapo? Acha nicheki. Ah, nifanya fanya. Anyway, tufungie hapo. Mimi nasemaje? We, watu wa Nike bana.
Na watu wa brand deals tu in general.
Watu wa brand deals. Acha ni kuendea sijui nani huko, sijui ati Makwela wengine hata sijui wanaongeanga nini kwa internet. Sijui cheki dem anaitwa Online Best. Huyo dem ana hey, mi acha nikwambie hii Kenya iko na ujinga.
Best.
Hii Kenya iko na upuzi.
Amechukuliwa na brand gani?
Wanachukuliwa na hiyo niliona ati ana market ma events. Dem tu anaongea kwa internet akicheka cheka sijui ati oh ati hey bestie, leo nimekuambia unakaa poa. Sijui makonde za dem. Unajua dem fulani anakuanga mali safi ako na wajegi bigi.
Sijui.
Unapata sijui anapata deal sijui nini bro. Na mimi najua kuna madem wengine wa noma hapa nje wenye wanafanya hii shughuli ya sherehe. Au ndio wanafaa kuwa wanapatiwa hizi gig, si mtu anakwenda kusalimia watu kwa internet.
Professionally.
Ati sijui mambo ya Gania sijui nini. Ni brand deal gani ingine iko very nini?
CeraVe.
CeraVe. Wanafaa washike wasee. Azin washike wasee kwa hiyo niche. Ni kama jamaa mwenye alichukuliwa Kiss, kama jamaa alichukuliwa Kiss, huyu the new host.
By the way.
Huyo jamaa anajua nini kuhusu muziki?
Naye amechukuliwa Kiss.
Unaona? Kuna new guest, kuna new host.
Host.
Jamaa fulani ako na marasta.
Lakini niulize swali moja. Unaona kama urban radio iko juu, like hii not online radio, urban radio hii ya hizo za stations kama ziko bado ziko na meaning, bado zina make sense sahi?
As it makes sense.
Urban, especially urban.
As it makes sense juu Number one, siku hizi imekuwa about influencers. Wanachukua influencers wanaweka kwa radio. Influencers wanajua nini kuhusu radio? We ati Vera Sidika ako kwa radio akidu nini? Unacheki? Sijui ati nani ako wapi, nani ako wapi, bro. Wanawachukua see wanajua about music kama wasee wako na maalbums hivyo. Wafanye kitu wako hapo. Unacheki?
Tunajua shughuli.
So anyway, tuko hapa bana. Tuko hapa. So anyway, muendelee tu namna hiyo. Subscribe to the pod.
Like, share, comment.
Like, share, subscribe. Hapa tuko kazi hapa. Tuko kazi.
Kuja usalimiane.
Nakuja, nakuja.
Kuja usalimiane.
Zunguka hivyo, zunguka hivyo. Zunguka hivyo.
Huyu tunamwitanga anko. Master of all.
Best of all.
Salimiana hapo, inama kidogo.
Inama kidogo, kamera iko chini.
Sasa ni nama na nyinyi msalimie na nyinyi.
Hapana, utusalimie watu watakuona.
Sawa, watu wangani bwana?
Tunaonekana wasanii.
Hey, mambo.
Wasanii, eh.
Mko aje?
Karibia karibia.
Mko mbie?
Karibia huko.
Hata sisi tuko mbie.
Hapa sasa hapa. Hapo tuonekana hapo. Ai.
Ala. So mnataka kunituma wapi mbie ama?
Tunakutuma YouTube, majuu.
Majuu.
UK, US.
Sijavaa mask.
Ah, usijali lazima.
Sasa tufanyaje?
Tunasema waambiwe wa subscribe.
Ah, wazee Wazee please.
Subscribe.
Subscribe.
Salam. Salam salamini ama?
Salam salmini. Salam salmini.
Unajua sijasoma sana.
Anyway, subscribe to the pod manze. Thank you so much.
Like. Tunakuwa na ma special guest hivyo.
Shukran. Na muendelee hivyo hivyo kutu support hapa na pale. Shout out to you guys. See you next time.
Peace.
Pew pew.
Subscribe, subscribe.